Naitwa Tano MWERA, mimi ni mlezi wa mtandao wa wanawake 100,000 ya Tanzania, na furaha kubwa sana kwa siku ya leo kutua hapa Arusha. Kama ambavyo mnafahamu, tuna kongamano letu siku ya Jumamosi tarehe 22 katika ukumbi wa Arusha Mall. Nichukue nafasi hii kuwahamasisha wana Arusha wote, wanawake, wanaume, vijana, kina mama, wazee wote, makundi yote, wake kwa waume, kukaribia katika kongamano letu ambalo litafanyika katika ukumbi wa Arusha Mall siku ya Jumamosi. Karibuni sana. Siku hiyo kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na wataalam kutoka taasisi mbalimbali, kutakuwa na wataalam kutoka Azania Bank ambao watakuja kuelimisha kuhusu masuala ya elimu ya fedha, kutakuwa na watu kutoka UTT ambao pia watakuja kutuelimisha masuala mazima ya uwekezaji, tutakuwa na wataalam kutoka PPRA ambao watakuja kutuelimisha masuala ya manunuzi na faida maalum ambayo tumewekewa sisi wanawake katika upendeleo wa manunuzi. Pia tutakuwa na watu kutoka SIDO ambao watakuja kufundisha masuala mazima ya ujasiriamali, na kutakuwa na motivational speakers mbalimbali ambao watakuja kutuelimisha na kutuhamasisha katika masuala mazima ya maendeleo. Bila kusahau masuala yetu ya ukatili wa jinsia, pia tutakuwa na wataalamu kutoka taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya ambao pia watakuja kutuelezea masuala mazima ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana siku hiyo ili muweze kupata elimu.
Naitwa Stella Samuel Mkwese, mimi ni mwenyekiti wa Wanawake 100,000 Arusha. Ninashukuru sana kumpokea mlezi wangu kutoka Dar es Salaam. Karibu sana, karibu sana Arusha. Mimi nakuhakikishia maandalizi ni mazuri sana, yamefanyika, kila kitu kipo vizuri, wanawake wafike waweze kujionea wenyewe.
Ninapenda kuwakaribisha wale wote ambao hawajapata fursa hii, bado muda unaruhusu. Tunaomba wakate tiketi waweze kujumuika na sisi. Kuna mambo mengi, kuna connection, kuna mambo yani mengi, tunawakaribisha sana waweze kufika. Hasa Samia na wanawake, UWT, CCM, wote nawakaribisha, ni wanawake wa nguvu.
Wanawake 100,000 itasaidia sana wanawake kujua na kutambua nafasi zetu katika jamii kwa kupitia mikopo mbalimbali, pia network, kutengeneza network kama sisi wanawake.